Habari za wakati mtazamaji wa Wasafi Media, leo ikiwa ni Septemba 23, 2023. Hii ni taarifa iliyotufikia mezani kwetu kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, ambapo taarifa hiyo inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na utenguzi wa viongozi mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, amemteua ndugu Saidi Othman Yakubu kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Yakubu alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Pili, amemteua ndugu Gerson Msigwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kabla ya uteuzi huo, ndugu Msigwa alikuwa mkurugenzi wa habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Nafasi iliyoachwa wazi ya mkurugenzi wa habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali itatangazwa baadaye. Kwa upande wa makatibu tawala mkoa, ametengua uteuzi wa ndugu Abdalla Mohamed Malela, katibu tawala mkoa wa Mtwara. Badala yake amemteua Bwana Bi Bahati Ibrahim Geuzie kuwa katibu tawala mkoa wa Mtwara. Kabla ya uteuzi huu, Bi Bahati alikuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania. Nne, amemteua ndugu Mohamed Jumanne Gombati kuwa katibu tawala mkoa wa Geita. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Gombati alikuwa mkurugenzi msaidizi sehemu ya maafisa waandamizi katika ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Kwa upande wa wakuu wa taasisi, amemteua Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Aidha, aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TANESCO Bwana Omar Issa ataendelea na majukumu mengine aliyopangiwa katika ofisi ya Rais, Tume ya Mipango. Sita, amemteua ndugu Maharage Chande kuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Chande alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Anachukua nafasi ya mhandisi Peter R. Ulanga ambaye atapangiwa kazi nyingine. Saba, amemteua mhandisi Gissima Nyamo-Hanga kuwa mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Nyamo Hanga aliwahi kuwa mkurugenzi mtendaji wa Wakala wa Nishati Vijijini REA. Nane, amemteua Dr. Erasmus Fabian Kipesha kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Kipesha alikuwa mkurugenzi wa huduma za taasisi. Kwa upande wa wakuu wa wilaya, ametengua uteuzi wa ndugu Hanafi Msabaha mkuu wa wilaya ya Mtwara mjini na badala yake amemteua Bi Mwanahamisi Mkunda kuwa mkuu wa wilaya Mtwara mjini. Kabla ya uteuzi huo, Bi Mkunda aliwahi kuwa mkuu wa wilaya Temeke. Kumi, amemteua Dr. Stephen Isaac Mwakajumilo kuwa mkuu wa wilaya ya Nanyumbu. Aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo Bi Mariam Chaurembo atapangiwa kazi nyingine. Kwa upande wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri MADED, Rais Samia amemteua ndugu Hassan Bakari Nyange kuwa mkurugenzi wa Mtwara TC. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Nyange alikuwa dasi wilaya ya Namtumbo. Aidha, alikuwa mkurugenzi dedi wa wilaya ya Mtwara TC. Kanali Emmanuel Mwaigobeko atapangiwa kazi nyingine. Pia ametengua uteuzi wa Bi Tatu Saidi Isike mkurugenzi wa Mtwara DC na kumteua ndugu Abeid Kafunda kuwa mkurugenzi DED wa Mtwara DC. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Kafunda alikuwa mwanasheria katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Pia amemteua ndugu Robin Sixbert Jichabu kuwa mkurugenzi DED wa halmashauri ya wilaya ya Masasi. Alikuwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo ndugu Erika Yegela atapangiwa kazi nyingine. Kwa upande wa katibu tawala wa wilaya amemteua ndugu Francis George Mgoloka kuwa katibu tawala wa wilaya Das ya Namtumbo. Kabla ya uteuzi huo, ndugu Mgoloka alikuwa katibu tarafa Mswaki Kilindi Handeni. Katibu mkuu na makatibu tawala wa mikoa wataapishwa siku ya Jumanne saa 6 mchana Ikulu Dar es Salaam. Taarifa hii imesainiwa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu.